Kinachoendelea: vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Mkutano wa baraza la NATO Ukraine katika ngazi ya mabalozi utafanyika Brussels Januari 10 kwa ombi la Kiev. Msemaji wa NATO Dylan White anasema kupitia mtandao wa X ambao zamani ulikuwa unaitwa Twitter, amesema katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg ataitisha mkutano wa baraza la NATO na Ukraine Jumatano tarehe 10 Januari katika ngazi ya ubalozi kuhusu ombi la Ukraine kufuatia mashambulizi ya hivi majuzi ya makombora ya Urusi na ndege zisizo na rubani, aliandika kwenye mtandao wa kijamii wa X. Swali, nini hasa kitajadiliwa katika mkutano huo? Hapo bado wengi hawayafahamu, lakini cha msingi na cha muhimu ni kusubiria kile ambacho kitaweza kujadiliwa. Kwingineko ni kwamba India inaelezwa kwamba haijatuma silaha zozote kwa Ukraine. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya India, Randhir Jaiswal, anasema kwenye mkutano na waandishi wa habari akijibu swali kuhusu ripoti za vyombo vya habari juu ya madai ya kusambaza makombora ya India kwa Ukraine. Anasema, tunaweza kusema kabisa kwamba hatujatuma yoyote ya risasi hizi za mizinga kwa Ukraine. Hapo awali vyombo kadhaa vya habari nchini Urusi na Ukraine vilichapisha habari kwamba jeshi la Ukraine limeanza kutumia silaha zilizotengenezwa na India. Lakini vyombo vingine vya habari vikasema, je, hii ni janja janja ya taifa hilo la Ukraine kuweza kuwachonganisha Urusi na India ambao wamekuwa na mahusiano mazuri? Ila India sasa wameweka sawa. Kwingineko inaelezwa kwamba wanajeshi wanazuia shambulio la vikosi vya jeshi la Ukraine na shabaha kadhaa za angani zimepigwa chini. Governor Sevastopol Mikhail Razvozhayev anaandika kwenye chaneli yake Telegraph. Anasema jeshi linazuia mashambulizi ya wanazi wa Ukraine. Kwa mujibu wa taarifa za awali, malengo kadhaa ya angani tayari yamepiga hatua. Hatua zozote zimewekwa kwenye tahadhari ya kupambana. Huduma ya uokoaji ya Sevastopol haijarekodi uharibifu wowote wa miundombinu kwa sasa, Razvozhayev aliandika. Sasa nikupeleke kwenye Wizara ya Ulinzi ya Taifa la Urusi. Wanajeshi wa Urusi wameangamiza zaidi ya mamluki 5900 ambao wameshiriki kwenye mapigano kwenye safu ya wanajeshi wa Ukraine. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema katika muhtasari wa kila mwaka wa shughuli za jeshi la Urusi mnamo 2023. Wanasema kwa ujumla zaidi ya mamluki 13,500 waliwasili Ukraine. Kati yao walikuwa ni zaidi ya 8,500 kutoka Ulaya, zaidi ya 1,700 kutoka Asia, zaidi ya 2,700 kutoka Amerika ya Kaskazini na Kusini, zaidi ya 220 kutoka Afrika. Kati ya hao vikosi vya Urusi viliwaondoa zaidi ya 5,900, ambapo 5,600 wamekimbia na zaidi ya 1,900 bado wanapigana, ripoti hiyo ilisema. Aidha, ripoti hiyo imesema kuwa Ukraine inapokea misaada kutoka kwa mataifa 54 na kwamba zaidi ya dola bilioni 203 zimetumika kwa msaada wake, lakini hakuna faida yoyote walioipata. Taarifa hiyo inasema zaidi ya vyombo vya anga vya juu 500 vya Marekani na wanachama wa NATO vinafanya kazi kwa mahitaji ya vikosi vya kijeshi vya Ukraine. Miongoni mwao ni zaidi ya uchunguzi wa kijeshi, vyombo vya anga 70 na vilivyosalia ni vya kibiashara. Zaidi ya vituo 20,000 vya mtandao wa Starlink vinafanya kazi kwa ajili ya shirika la udhibiti na mawasiliano. Kwa mujibu wa wizara hiyo ya ulinzi, nchi za nje ziliwapatia wanajeshi wa Ukraine zaidi ya makombora 1600 na silaha za kivita, zaidi ya mifumo 200 ya makombora ya ulinzi wa anga, magari zaidi ya 5220 ya kivita na zaidi ya drones 23,000. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, mifumo ya vita vya kielektroniki imeona na kugeuza ndege isiyo na rubani ya Ukraine katika mkoa wa Lipetsk na hakuna uharibifu wowote uliosababishwa. Governor Igor Artamonov anaandika kwenye chaneli yake Telegraph. Anasema droni ya Ukraine iligunduliwa katika mkoa wa Lipetsk, ilibadilishwa na mifumo ya vita vya kielektroniki. Hakuna majeruhi au uharibifu kwa miundombinu. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko ni kwamba kamanda mkuu wa vikosi vya jeshi la Ukraine Valery Zaluzhny amependekeza katika mkutano huko Verkhovna ambao ulizingatia mswada wa mahitaji mapya ya wito wa kijeshi kwamba wabunge wanapaswa kufika mbele isipokuwa jeshi likijazwa tena, gazeti la Ukraine la New Voice limeripoti. Anasema yeye Zaluzhny pia alisema, ninahitaji watu, naweza kuwa na nani kwa ajili ya kupigana? Au niombe ulimwengu wa watu huko, au nakwenda kupigana ikiwa hautatoa au hautojaza jeshi, gazeti hilo limesema likinukuu chanzo kilichohudhuria mkutano huo. Mawimbi ya uhamasishaji yaliyotangazwa nchini Ukraine tangu Februari 2022 tayari yamesababisha kashfa nyingi na kuzidisha mivutano ya kijamii. Mwishoni mwa Novemba 2023, Roman Kostenko, katibu wa kamati ya usalama ya taifa na ulinzi ya Verkhovna, alisema kwamba kampeni ya kuwaita haikufaulu.
Kwa maoni yake, kujaza jeshi ni suala kubwa zaidi kuliko uhaba wa makombora. Disemba iliyopita, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alisema kuwa kamandi ya jeshi la Ukraine iliomba watu 500,000 zaidi waandikishwe katika jeshi. Chini ya hali hizi, muswada wa sheria mpya za uhamasishaji uliowasilishwa kwa Rada ya Verkhovna ambayo inapendekeza kukaza hatua dhidi ya ukwepaji rasimu na kupunguza orodha vikundi visivyostahiki huduma, ikiruhusu kuandaa hata watu wenye ulemavu. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Nikiendelea kukupa taarifa mbalimbali zinazoshika kasi ambazo hizi vyombo vya habari vya kimagharibi haviwezi kukusogezea kwa kuhofia kuharibu ajenda yao. Ndege zisizo na rubani 36 za Ukraine zimenaswa na kudunguliwa na mifumo ya ulinzi ya anga ya Urusi juu ya Crimea na ndege moja isiyo na rubani katika eneo la Krasnodar Territory, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema. Vile vile huko kwenye eneo la Donetsk People's Republic, wahudumu wa helikopta za Urusi aina ya Ka-52 au Ka-52 wameshambulia kituo cha udhibiti wa Ukraine na magari ya kivita kwenye eneo la Donetsk wakati wa operesheni maalum ya kijeshi, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema. Wanasema wakati wa misheni ya mapigano, marubani wa jeshi la anga wakiungwa mkono na askari wa nchi kavu walifanya uzinduzi kulingana na kuratibu za watawala wa anga na kuharibu kituo cha udhibiti na magari ya kivita ya jeshi la Ukraine. Kikundi cha mashambulizi cha helikopta cha K-52 na Mi-28 na Mi-8 kilitekeleza shambulio la anga kwenye ngome ya kikosi cha adui ili kuendeleza harakati za askari wa nchi kavu. Walitumia makombora yasiyoongozwa na mission. Baada ya mission, helikopta zilirudi kwenye uwanja wa nyumbani. Wizara ya Ulinzi ilikumbuka kuwa wakati wa operesheni maalum ya kijeshi, ndege za jeshi hutumiwa kusindikiza misafara, kugonga magari ya kivita, kusafirisha wanajeshi wa anga, shehena za kijeshi na kutoa msaada kwa vitengo vya ardhini. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wakati hayo yakiendelea kushika kasi, kwingineko ni kwamba Wizara ya Ulinzi ya Marekani inasema haitaweza kuipatia Ukraine silaha kutoka kwenye maghala yake hadi bunge liidhinishe ugawaji wa fedha za ziada. Katibu wa wanahabari wa Pentagon Meja Jenerali Pat Ryder anasema kwenye mkutano. Anasema hatuna fedha tena za kujaza, alisema na kuongeza kuwa hatarajii matangazo yoyote mapya ya PDA katika suala la uwezo mpya. Ndio maana unajua tunaendelea kufanya kazi kwa karibu na Congress na kuwahimiza kupitisha nyongeza. Kulingana na msemaji wa Pentagon, idara ya ulinzi ya Marekani ina takriban dola bilioni 4.2 katika mamlaka iliyorejeshwa ya PDA. Anasema lakini tena fedha za kujaza zinatumika. Hivyo hiyo ndiyo mamlaka ya kutumia fedha. Tena bila ya kuwa na fedha za kujaza ili kujaza fedha zetu wenyewe ni mamlaka kuzitumia, lakini si lazima fedha zinazopatikana. Hivyo tunahitaji nyongeza kutoka kwa Congress. Ikulu ya White House iliwasilisha kwa Congress mnamo Oktoba 2023 ombi la ziada kwa mwaka wa fedha wa 2024 ambao ulianza nchini Marekani mnamo Oktoba 1, 2023, haswa kusaidia Israeli na Ukraine, lakini pia kudhibiti Uchina na Urusi katika eneo la Asia Pacific. Kwa ujumla, tawi la mtendaji linaloongozwa na Democratic Biden lingependa kuwa na takriban dola bilioni 106 kwa madhumuni haya. Mustakabali wa ombi na bili mbadala bado haujulikani. Warepublikani kadhaa katika baraza la wawakilishi na Senate hivi karibuni wamezungumza dhidi ya kuendelea kwa misaada ya kifedha kwa Kiev. Spika wa bunge Mike Johnson alisema mara kwa mara kwamba anakusudia kuweka masharti ya kutoa msaada zaidi kwa Ukraine ili kuimarisha udhibiti wa mpaka wa kusini wa Marekani. Kiongozi wa walio wachache katika Senate Mitch McConnell alizungumza kwa njia sawa. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, zaidi ya magari 30 ya abiria yameharibiwa na madirisha 130 yamevunjwa kutokana na shambulio la makombora katika jiji la Belgorod. Meya wa jiji hilo Valentin Demidov anasema. Kulingana na ripoti za awali, wanaume wawili walipata majeraha ya shrapnel na kupelekwa hospitali. Kwingineko, taifa la Ujerumani limepatia Ukraine magari ya vita Leopard 2 na 10 ya Marder, wizara ya ulinzi ya Ujerumani inasema. Wanasema kifurushi hichi pia kinajumuisha karibu raundi 10,000 za kaliba ya 155 mm, safu ya daraja la Baiba, malori mengi, bunduki ndogo za 305 MK 566, maelfu ya sare za msimu wa baridi na helmet. Pia imepangwa kusambaza mifumo minne ya ulinzi wa anga ya Iris-T SLM na mfumo wa Skynex. Msaada wa jumla wa Berlin kwa Kiev, kibinadamu, kifedha na kijeshi tangu Februari 2022 umezidi euro bilioni 25. Iliripotiwa mnamo Novemba kwamba serikali ya Ujerumani ilipanga kuongeza msaada wa Kiev mnamo 2024 kutoka euro bilioni 4 hadi 8.
Hata hivyo, mamlaka zinashindwa kukubaliana kuhusu bajeti kutokana na matatizo ya kifedha. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.